BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwetu sisi ni faraja na inatupa matumaini kwa tutaendelea kufanya kazi vizuri na umoja huu. Vyema utuendeleze mashirikiano kwa faida ya pande zote mbili. Hili ni tukio kubwa ambalo linafaa kuendelezwa na kuigwa na maeneo mengine. Hayo yalikuwa maneno ya shukrani, busara, hekima na miongozo kutoka kwa mstahiki meya na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B, Hamisi Hassan Haji na Khadija Said Simai, mara baada ya kushiriki katika swadaka iftari iliyoandaliwa na jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Jumbi UWASOJU.
Hii kwetu sisi na kwa wengine iwe funzo, kwa sababu ndani yake kuna elimu na kuna hikma kubwa kwamba umoja wetu ndio unaonufaisha mambo mengi katika kushikamana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wameweza kushikamana hapa, wamewaita watoto hawa ambao wametoa sadaka ya kuweza kuwalisha na sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie kwa kile ambacho wamekitoa kizidi kuwa na baraka, kizidi kuleta kheri, kizidi kuleta mshikamano wetu na tuweze kuendeleza maendeleo ya nchi yetu.
Kwa kweli nimefurahi, na tangu siku ya mwanzo ambayo nilikuwa nimekuja kufungua mkutano mkuu wa jumuiya yao, nilikuwa na matumaini makubwa sana na nilitegemea kwamba mambo kama haya watayafanya. Na chengine kikubwa zaidi, kwa sababu nimefurahi zaidi hii jumuiya ya soko hili, maana yake wanawafanya wafanyabiashara kama ni sehemu ya soko lao. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana na nimefajirika sana.
Naye mwenyekiti wa umoja huo Johari Rajab Kado maarufu Mama Samia wa Jumbi amesema kwa kweli wameridhika, shughuli ni watu na watu wamekwenda, lakini zaidi walikuwa ndio majaji. Kwa upande wao wanasema alhamdulillah, jambo limekwenda vizuri.
Kwanza sisi moja tunashukuru kwa sababu huu ndio mwanzo tumelifanya hili swala, lakini tunashukuru watu wamekubali, wametuitika, wamekuja kwa wingi. Sijui sasa wao kama wameridhika na maandalizi yetu au hawakuridhika na maandalizi yetu. Itabidi watusamehe kwa sababu sisi ndio mara yetu ya kwanza kulifanya swala hili.
Faki Suleiman maarufu Mbavu Nene ni katibu wa umoja huo, ameelezea machache ikiwemo hali inavyoendelea tokea wameshika madaraka ya uongozi takriban mwezi mmoja na ushei hivi, ikiwemo ni kwa kiasi gani wametekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi katika ziara yake aliyofanya kabla ya Ramadhani, akiwataka wafanyabiashara kupunguza bei za bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na lengo letu ni kufutarisha wajane, watu wenye ulemavu pamoja na mayatima. Kwa hiyo tumehitimisha kwa sababu Mwenyezi Mungu atujalia na tulikuwa na nia thabiti ya kuweza kulitekeleza hili, lakini hatukutegemea kwamba tutapata wingi wa watu kama huu ambao tumeupata. Sababu fursa tulioitoa, manake sisi hatukuwa na kadi, tuliondoa kabisa masuala ya kadi na tuliamua kutangaza mpaka kwenye vyombo vya habari kwa mtu yeyote ambaye atahisi kuja kujoin na sisi kwa lengo la iftari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunamkaribisha. Ujio wa Mheshimiwa Rais umetufunza mambo mengi na tumeyapokea yale ambayo kwamba aliyataka yawe. Kwa mfano kupunguzwa bei kulingana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefanikiwa na hilo hususan kwenye swala zima la sukari. Sawa, sukari aliweka kipaumbele kwamba ni sehemu ambayo anaenda kuondoa kodi kwa ajili ya kwamba nayo ipungue bei, wananchi waipate kwa uhuru sana. Na hilo jambo tumelitekeleza kwenye soko hili, tumefuatilia sehemu moja baada ya jingine na kuhakikisha kwamba bei ya sukari haipandi kabisa. Kwa hiyo ndani ya soko hili bei ndio ile ile ambayo kwamba rais alitoa maagizo na ndio ambayo kwamba inafuatwa.
Tukio hilo la kiimani la aina yake limepata baraka ya Sheha wa Shehia ya Fuoni Kibondeni Iya Abdallah Haji, akawataka wafanya biashara kuendelea kushikamana na kama kuna changamoto zozote yeye yupo, na kwa kuwa ndio mlezi wao.
Lakini mimi nawatakia kwamba washirikiane, wawe pamoja. Kama kutakuwa kuna changamoto basi waweze kuniita kama meshea wao wa shehia na ni mlezi wa jumuiya hii, basi tuweze kulitatua kwa pamoja na kutoa mashirikiano kwa pamoja.
Hafla hiyo imefanyika katika soko la muda la Jumbi pamoja na iftari ya pamoja kwa watu wa makundi maalum, lakini Wasoji imekwenda mbali ikatoa sadaka ya fedha taslimu kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu.
Tofauti.
Mstahiki meya na mkurugenzi wakatoa wito kwa wanajumuiya kuendelea kuwa watiifu wakiwa katika reli ya kuelekea katika soko jipya, ikiwemo na Kutii sheria, lakini pia kuwa walipa kodi kwa hiari.
Wito wangu kwa wafanyabiashara, kwa sababu hii kujumuika yetu leo tuko kwenye soko letu hili la kawaida, lakini tumeitika na tumekuja licha ya kwa kuna changamoto, lakini tumeitika, tumejumuika kwa pamoja. Kwa hiyo mshikamano huu usiache hata kwenye soko letu lile kule tutakalokwenda baadaye, muda kipindi kifupi tu kijacho, wazidi kushikamana. Lakini nawasisitiza sana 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 kuweza kufuata yale maelekezo ambayo yatakuwa yanatatua changamoto mbalimbali katika mwendelezo wa kuimarisha masoko yetu, ikiwemo ulipaji wa kodi, kuimarisha usafi, kushikamana bila kufanya fujo yoyote, wakawa kitu kimoja kufanya biashara.
Biidhnillahi taala nichukue nafasi hii kuzungumza jambo dogo tu, kwa sababu kesho kutwa si muda mrefu tunakwenda kuingia kwenye soko jipya. Niwaombe sana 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 waendeleze umoja huu ili kulisukuma lile soko liwe la kiumoja zaidi, na wakifanya umoja kama huu, maana yake ile serikali ambayo imewekeza fedha zake nyingi watapata hamu ya kutaka kuwekeza masoko mengine kuwasaidia wananchi wake.
Hili limetupa faraja kwa sababu ni matumaini kwamba hatuko peke yetu, tunashikana. Tunapokuwa tuna jambo tunawaeleza na wanaweza kutukabili katika mazingira haya ambayo ni magumu kidogo katika mazingira ya hali tulionayo ya soko la Jumbi, kwa sababu hatujaingia kule ndani. Lakini tumefarajika kiasi fulani kwa sababu ndo lengo kuu la kuwa wadogo kuungana na wakubwa katika shughuli kama hizi, na sio tunaungana kwenye misiba tu, hapana, na mpaka kwenye mambo ya furaha kama hii haya, basi ni vizuri sana kuungana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba leo hapa kaja meya mwenyewe, kaja mkurugenzi mwenyewe, tuliyemkosa ni mkuu wa wilaya kwa sababu ya mambo ambayo yameingiliana, mambo ya kiserikali, lakini tunashukuru sana kwa ujio wao.
Soko la Jumbi ni miongoni mwa soko ya muda yaliyotengwa na serikali kupisha ujenzi wa masoko ya kisasa ambayo yanategemewa kumalizika na kuanza kazi hivi karibuni. Ni miongoni mwa masoko yaliyopata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mapema tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bakari Mshauri, mpiga picha wangu na mtengenezaji wangu ni Abdillahi Saidi Manga almaarufu Mswili.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.